Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuona jinsi ambavyo Zari Boss Lady bwana akaweza kumjibu kupitia akaunti yake ya Snapchat, kwa sababu Mange Kimambi ameweza kumchamba Zari Boss Lady kwamba bwana ni mwanamke ambaye hajitambui, ana mental issue. Manake ana tatizo kwenye akili, kwa sababu Mange Kimambi anasema tabia ya Zari Boss Lady bwana kutoka na vijana sio ya kujionesha mitandaoni. Anasema hata sisi watu wenye umri sawa sawa na wake waga tunajikuta siku moja moja tunakosea njia, tunajikuta tuko katika mahusiano ya ajabu, lakini waga hatuposti mitandaoni kwa sababu ni aibu. Lakini Zari Boss Lady bwana ana tatizo la akili, ndio maana anakuwa anaposti hao vijana mitandaoni bila kuona haya. Unaona bwana. Kwa hiyo Mange Kimambi baada ya kumchamba hivyo Zari Boss Lady, Zari Boss Lady bwana naye amekuja kujibu kwenye akaunti yake ya Snapchat kwamba bwana wa Tanzania, acheni shobo, acheni shobo, hakuna kipi hapo, kwani mimi kuposti nikiwa na mpenzi wangu imekuwa ni shida? Na uhakika gani kwamba huyo ni mpenzi wangu? Kwa sababu Zari Boss Lady hajaweka rasmi kwamba huyo ni mpenzi wake, lakini ameweza kuwachamba wale wote ambao wanamwandama na kumuona ni mwanamke ambaye amepotea njia, akiwemo mwanadada Mange Kimambi. So nadhani tuangalie hapo video ambayo Zari Boss Lady akiwa anamchamba Mange Kimambi, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kumjibu Zari Boss Lady.
Watanzania na kushobokea vitu vyenye havina miguu wala mikono. Sasa hapo kuna nini? Mnajifanya oh, mmeshtuka sana. Kuna nini? What is new hapo? Hapo kuna jipi hapo? Waganda mbona washoboki hivyo? Nyinyi kila kitu, kila kitu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema kwamba mimi ninachompendea Zari wakati wa kuchamba, anasema Watanzania, manake abagui eti ni kwamba eti timu Zari hawapo. Hapana, ni wote Watanzania. Na bado kuna Watanzania wako proud kabisa kujiita timu Zari Boss Lady. Hao Waganda hawashoboki na wewe kwa sababu wanakuona ni wa kawaida sana, na 90% ya followers wako ni kutoka Tanzania. Huko Uganda nani ana muda na wewe? Anasema hapo Kenya tu hawana shobo na wewe, bado hao hao wanakupa umaarufu, unawachamba. Du, dunia simama, mimi nishuke. So Mange Kimambi anasema Zari Boss Lady hajitambui kwa sababu Watanzania ndo wanaompa umaarufu, alafu leo anakuja kuwachamba. Anasema du. Huyu akaja akasema kwamba utaona kuna timu Zari watakuja kwenye hii posti na kuanza kumshobokea. Yaani ni wajinga kweli kweli, wanachambwa kila siku lakini wamo tu. Kwamba timu Zari bwana wanachambwa kila siku lakini bado wanaendelea kumsupport. Kwa sababu anapokuwa anachamba habagui, yeye anasema ni Watanzania. So nadhani ni baadhi ya Watanzania, au sio? Ni baadhi ya Watanzania anaokuwa anamaanisha, lakini sio Watanzania wote. Kwa sababu kwamba safi sana ise, wacha wachambe wenye kumletea shobo. Unaona bwana kwamba wacha Zari Boss Lady bwana wachambe wanaomletea shobo, kwa sababu watu wanapewa tu video kidogo, wao wanajiongeza na kuweka maneno yao. Kwa sababu kwamba huyu anajua kwamba Diamond hamtaki tena, hasira zake anamalizia kwa Watanzania. Anatia huruma sana, yani Zari Boss Lady kageuka kituko, hana thamani tena kama aliyokuwa nayo pale awali. Hatari kweli kweli. Kwamba Zari Boss Lady bwana anajua kwamba Diamond hamtaki tena, kwa hiyo hasira zake zote anamalizia kwa Watanzania. Na anasema kwamba Zari Boss Lady bwana thamani yake ile haipo tena. Thamani ambayo alikuwa nayo pale awali haipo tena. Sasa hivi kashabaki kituko. Kwa sababu kwamba jipya lipo, juzi alikuwa na mlamba midomo, leo yuko na sura ndefu. Anasema hilo ndo jipya. So Zari Boss Lady anasema kwamba kwenye hiyo video ambayo ameweza kuiposti hakuna jipya la kuwafanya Watanzania wazungumze na nini na vitu kama vile. Huyu hapa anasema jipya lipo kwa sababu juzi kati hapa alikuwa na JK Chopa mlamba midomo, lakini leo yuko na kijana mwingine sura ndefu.
Mwingine anasema kwamba na bado kuna Watanzania watakuja kumtetea jamani, kwa sababu kwamba huyu kikongwe naye atupumzishe he, kwa sababu kwamba Watanzania ambao ni useless, shule hamna, ambao hawajawahi fuka hata utupu, na wakifuka nchi. Anasema kwamba Watanzania useless, shule hamna, ambao hawajawahi, lakini wanasema kwamba hawajawahi vuka hata nchi, na wakivuka nchi ujue bado hawajasoma. Wale wameitwa na kwamba wale wameitwa na mume nchi za watu ndo timu Zari Boss Lady. Mtu mwenye akili timamu hauwezi kuwa timu Zari Boss Lady, na mtu kama yeye, this woman need big help. God's sake, she is mother, kwamba she is the mother cop Kim Kardashian, while Kim mwenzie pete pia milioni. Basi kongwe na vidume vilivyokuwa hata na visivyokuwa hata na hela. Hii ni aibu, anasema mental she is not stable. Honestly God, aibu tunaona wa Afrika wenzie. Jamani. Yakaja akasema kweli kabisa Tanzania wanahitaji kujifunza kitu. Anasema kwamba sio tu kila mtu maarufu basi lazima wamuundie matimtimu. Huyu mwingine akasema kwamba anatia aibu sana, angejitulizaga tu hata kwa Diamond Platnumz angemrudia. Kwamba angejitulizaga hata Diamond Platnumz angemrudia. Maana kutwa kujitia aibu, anajua anamkomoa Mondi, lakini kumbe anajikomoa mwenyewe. Kwa sababu kwamba mtu mpuuzi sana huyu Zari Boss Lady na uso wake kama boxi, mimi simpendi kweli kweli. Aisee. Haya bwana, watu wanatiririka maoni kweli kweli wakiwa na hasira kali. Lakini Zari Boss Lady ndo hivyo, kashafikisha ujumbe wake kwamba hakuna jipya hapo. Kwa hiyo jamani, anaomba mumuache. Anaomba mumuache na maisha yake. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.